Naam, kwa taarifa tuliyonayo zaidi ni kwamba ikiwa inakaribia katika uchaguzi kwa mwaka 2025, lakini bado katika siasa yetu ya Kitanzania kumekuwa na mengi ambayo yanazidi kuendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Na of course tuko na taarifa ya Paul Makonda baada ya kile kitendo ambacho kimeweza kufanywa kupitia video clip ambayo alipokuwa Longido na pia kwa mtendaji mwanamke baada ya kuweza kudhalilishwa kimaneno na kupewa kashfa na Paul Makonda ambazo bila shaka zimeweza kuwafikia wananchi na hata viongozi wa kiserikali, na bila shaka haitakiwi kuletwa ubishi ama pia kuweza kuleta kichwa kigumu kwa kosa ambalo bila shaka kwa kiongozi mwingine inastahili aweze kuomba msamaha ama kuomba radhi kwa wananchi, lakini pia na kwa wanawake kwa ujumla, kwa sababu kuanzia kiongozi na mwenyekiti wa umoja wa wanawake, lakini pia na hata viongozi kadha wa kadha ambao wameonekana kukerwa, lakini pia kutokupendezewa na kitendo ambacho ameweza kukifanya Paul Makonda. Bila shaka tumeweza kuona kwamba pengine kwa kiongozi angeona kwamba labda anazidi kuvuka mipaka, kwa sababu haikupaswa kuzungumza maneno ya kashfa, maneno ya dhihaka kwa mtendaji mwenzie, hata kama umemzidi cheo, hata kama unaweza ukamcontrol, lakini haikupaswa iwe vile. Na ndio maana kwa baadhi ya wasanii kama kina Vanessa Mdee, V Money ambaye kwa sasa hivi anaishi Marekani, pia alijaribu kulisupport hilo ili mradi kuzidi kupaza sauti kwamba Paul Makonda alikosea, na bila shaka yani haihitaji ubishi ama haihitaji tu kulikalia kimya. Ukweli acha usemwe, Tanzania yetu ni nchi ya amani na ni nchi ya kimaendeleo zaidi.